Kwa jina naitwa Juma. Kwa jina naitwa Juma Saidi, ni shabiki na ni mkereketwa wa Simba tawi au ngurumapo Simba Tungi. Mimi nachotaka kumwambia mtu wa Yanga ajiandae na kipigo, kwa sababu safari nimejipanga na nina uhakika lazima pointi 3 nazichukua kwa Yanga. Kwanza nina imani na kikosi changu. Cha pili, hizi Simba na Yanga sio timu za mtu, ni taasisi za watu. Kitendo cha viongozi wangu kunirudishia wale wadau, waheshimiwa wazee wa kwenye kamati ya ufundi, nina imani na timu yangu. Simba anashinda, Yanga lazima pointi 3 aziache kwa Mkapa.
Nasikia mnataka ili mshinde mechi mvua inyeshe, ndio uchawi wenu au
Hayo ni maoni ya wao tu, lakini sisi tunachochua mpira uwanjani. Nimechukua ngao ya hisani Tanga, sasa nachukua pointi 3 kwa ajili ya ligi kuu. Nina imani na timu yangu.
nini kinachokupa kiburi ya kwamba unaenda kushinda mechi?
Beki kwanza toka nimeanza ligi sijapoteza mechi. Hilo jambo la kwanza. Nimetolewa Champion League kwa ajili ya aggregate ya 2-2 na 1-1 ndio nimetolewa kwenye mashindano yale, lakini kwenye ligi sijapoteza na hata huko sikupoteza. Kwa hiyo nina imani na kikosi changu. Kwanza nina striker mzuri akiwepo Baleke, yupo Fili, nyuma huku nina ukuta, ninaye Inonga Baka, nina Che Malone, nina Shomari Kapombe, Zimbwe Junior, nina mpiga pasi za mwisho. Huyu ni mchezaji aliyokuwa anakuja Yanga, bahati mbaya haikuwa kwao, Simba akampitia. Sasa huyo ndio ataenda kumaliza shughuli za tarehe 5 mwezi huu. Nina imani ninachokiongea.
Bwana Max Nzengeli, bwana Aziz Ki amefunga hat-trick mechi dhidi ya Azam.
Huyo Maxi Nzengeli anacheza na timu ambazo hazina wakabaji.
Hat-trick inayofuata ni ya Simba.
Mimi yule namtia kwa pani, na kinachofuata utaniambia wewe kama mtangazaji.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga wanakusikiliza kwa hivi sasa?
Watulie tu, hii shughuli ni yetu safari hii. Pointi 3 muhimu lazima nizichukue. Niko hapo tawi la Tungi au ngurumo hapo Simba.
Wewe ni shabiki wa Yanga au Simba?
Mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Ndiyo.
Dabi ya Kariakoo, nyie mpo muda mrefu mkiziangalia dabi hizi. Siku ya tarehe 5 unauzungumziaje mchezo kwenu nyinyi kama
Tarehe 5 nazungumzia kwamba Yanga anashinda kutokana na hali yake ilivyo. Kuanzia mwanzo, kuanzia namba 1 mpaka namba 11 Yanga imetimia, haina matatizo.
Ndio. Kinachokupa kiburi cha kwamba kina
Na kiburi kinanipa kwamba timu ni nzuri, ina wachezaji wazuri. Yoyote anayewekwa pale, yoyote kama hata wewe mtangazaji ingekuwa kuwekwa pale, unacheza mpira kwa Yanga, unafunga magoli.
Nafunga magoli.
Ndio maana yake.
Kwa hata wewe ukiwekwa pale Yanga
Haya, hata mimi nikiwekwa pale namba 11 nafunga.
unafunga kabisa.
Nachukua ngoma kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo chumba watu wanafunga.
Watu wanaanza kushangilia. Mapema tu.
Kabisa bila matatizo.
Goli ngapi mnyama nakufa wewe?
Naam.
Goli ngapi mnyama nakufa?
Mnyama anakufa goli 3. Goli 3 bila majibu.
Mmemsamehe sana tatu.
Bila majibu, 3 bila majibu.
Nasikia Yanga mmepoa sana kwa sababu mshajua kwamba tayari mshakufa.